Hapa katikati kuna nasikia zimezungumza watu wengi sana kuhusu masuala ya P Diddy. Wewe ni mtu wake wa karibu, umekuwa unafanya naye kazi.
Mambo ya P Diddy yameshapita.
Hebu zungumza lolote.
Mambo ya P Diddy yameshapita. Diamond ni mfanyabiashara, anafanya biashara ya muziki. Leo hii Diamond amemshirikisha Derulo kwenye Komasava Remix. Baadaye tukija kukumbuka huyu kama kuja kugundua huyu Derulo kama ni mwizi wa simu, ndio itaonekana Diamond ni mwizi wa simu. Biashara ya muziki Diamond anaifanya na watu ambao wana uwezo kwa namna moja au nyingine kusogeza gurudumu lake la sanaa kwenye hii biashara ya muziki. So huwezi kuzungumzia mambo ya Diamond amefanya. Kwa mfano Diamond alienda kule akakutana na Busta Rhymes, baadaye ikionekana kama Busta ana matukio yake ya Marekani, ndio yeye utamshikisha Diamond? Huwezi, sababu anakutana na watu kwa sababu ya biashara ya muziki. That enough. So watu matukio yao yatawahusu wao wenyewe. Umeelewa vizuri? Lakini yeye Diamond na asiache. Hii ni kutaka kumkatisha tamaa. Asiache. Kama na collab yake na Jay-Z, aende akafanye collab na Jay-Z. Na aliniambia kuna tetesi na Beyonce, aende akapige hilo ngoma na Beyonce. Baadaye kija kuonekana Beyonce kama ni maruhuni, ni kirandage, ni kitatange, sasa hiyo yeye itakuwa inamuhusu nini? Lakini yeye ili mradi kilichompeleka amepata, na kama faida amepata, that enough. So mambo ya P Diddy na kila kitu, yule kamba naye mwehu yule kaenda kwa hey, hey, P Diddy, yani amekazania, muona ndio kiki. Umeelewa vizuri? So for me naona ni story ambazo hazijengi zaidi, yani zinaleta kutaka kumkatisha mtu tamaa. So na kwa Diamond ninavyomjua mzee wangu hatokata tamaa. Namjua hivi ninavyoongea mimi na wewe, yuko Zimbabwe, anakiwasha kati kati ya wazimu. Yeah.
Nilikuwa nazungumza juzi na Master J, akazungumza kuhusu hicho kitu, akasema kwamba Diamond anaonekana ni mtu fulani hivi ambaye watu wanamchukia sana, na ndio maana kuna wasanii wengine mpaka wakubwa, sitataja majina, uliona interview zao walipoulizwa, ni kama walikuwa wanaipush, wanazungumza bwana, ndio hivi imetokea sasa. You think kuna hiyo chuki?
Hakuna msanii mkubwa aliyepush hata huyo mmoja. Mtu ambaye alipush anaongea, huyu atakuwa na chuki binafsi za Diamond Platnumz. Watu wasanii wote sasa hivi wanampenda Diamond wote. Nikwambie tu wote. Wote. Juzi watu walikuwa wanazungumza Diamond na Marioo, umeona na Marioo wanafanya kazi pamoja, wako safi. Diamond na Jux wako safi, Jida au nao ndo nawataja ndo A-list. Pamoja na hao wasanii waliotoka pia kwenye kundi lake bado wanaongea naye.